Bado. Haleluya. Mic testing. Bwana Yesu asifiwe popote mlipo mnaotutazama kupitia runinga ya Enoch the Bright TV. Basi ni mimi mtangazaji wenu niliyebobea ndani ya studio hii nikiwaletea wimbo Request Hour ndani ya show edition Saturday. Basi kabla tuanze, ningependa tuweze kuanza na ombi kupitia maombi. Basi tuweze kuamini na tupate ombi. Mtakatifu na Mungu ishi na kutawala, tunakuinua, tunalitukuza jina lako. Tazama mfalme wa amani, umetulinda wiki nzima, na ikiwa ni wikendi siku ya leo Baba, tunapoanza show hii tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba kwamba Bwana ukatuongoze Baba, kupitia uimbaji huu, kupitia nyimbo hizi Bwana, watu wakagangwe mioyo, watu wakaponywe, watu wakapokee miujiza, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na takuamini, amen. Haleluya, haleluya. Basi ndio tumeanza, tuko ndani live kwenye show. Unaweza nifuatilia ukiulizia unanitazama ukiwa wapi. Je, unaitwa nani? Ungependa nikuchezee wimbo gani? Je, ni wimbo gani wa kubariki ndani ya show? Basi wanaocheza si wengine bali kibao kutoka kule sehemu za Tanzania kupitia watumishi wa Mungu ambao waliobobea sana kwa wimbo uliojulikana kwamba
Katikati ya watu.
Haleluya.
Hakuna kama Mungu hii dunia.
One, two. Yes, tuko live sasa. Anasema kwamba amefanya Mungu. Mbona ona sasa Bwana amefanya mambo maajabu.
Nina jambo, ninatamani niseme. Jamani, nina jambo, ninatamani niseme.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi.
Ah, Bwana ametufunika na neema yake, ametuhifadhi.
Mkono wako Baba
Ibariki. Haya.
Umenihurumia mimi, umenikumbuka.
Basi moja kwa moja pale tutakuwa tukisimamia ndani ya neno la Mungu kusoma namna ya uimbaji kupitia kitabu cha Zaburi 47 aya ya kwanza. Hapo ndipo kutakuwa na lengo letu kama waimbaji, kama wanamuziki, kuweza kutafakari kile ambacho Bwana anatenda katika muziki. Muda si mchache tu nitakusomea fungu lile. Kaa tu karibu na Biblia yako, fungua kitabu ni cha Zaburi 47 aya ya kwanza, tukiendelea tunaposikiza wimbo huu. Mungu amefanya mambo. Je, amekufanyia nini weekend ya leo, Jumamosi ya leo? Mambo gani ambayo Mungu amekufanyia? Enda kwenye comment pale, like, share, comment, eleza kile ambacho Bwana amekufanyia siku ya leo. Najua kulala kuamka si kawaida, wengi walilala wakalala kabisa, lakini wewe Bwana amekusaidia na amefanya mambo, nafanya jambo katika maisha yako. Leo yuko hai, amefanya mambo. Ah. Ai. Basi si mwingine tu bali ni mtangazaji wako Joseph Momanyi akiwa ndani kwenye show ya Drive Show Edition hapa hapa ndani ya studio Enoch the Bright TV. Tunasonga mbele pamoja kueneza injili kupitia nyimbo. Je, nyimbo gani ungependa nikuchezee unakao kubariki katika maisha yako, ama nyimbo gani ambao unapochezwa unahisi kwamba umebarikiwa? Basi nenda kwenye comment pale, tuma SMS kupitia nambari ya ujumbe mfupi 0118717399. Nitarudia 011 87 17 399 kwa lugha ya Kiswahili ama Kiingereza ni 0118717399. Tuma ujumbe wako mfupi, arafa fupi tu. Je, ni wimbo gani ungependa nikuchezee ndani ya show? Na mimi niko hapa, nitafanya kama vile kawa na kama kawaida, na Bwana kubariki sana. Mpendo, unatazama ukiwa wapi? Ndani ya Mombasa, kitongoji gani? Likoni, Mwembe Tayari, Port Reitz, Changamwe, Migadini, Mtongwe. Nenda tu pale kwenye like Facebook, like pale Enoch the Bright, utatupata tuko live. Ai.
Namtafuta Bwana.
Tafute Bwana maadamu anapatikana, ni mwenye ushindi.
Ndio peke najua wapi alikonitoa.
Ai,
Nina historia, uzoefu wa ushindi. Kwa macho nimeona Mungu alivyonibeba, from zero to hero, from nothing to something. Nami leo ni mtu katikati ya watu.
Basi nenda pale kwenye like page Enoch the Brighter, angalia pale kuna namba fupi za ujumbe wa fupi, unaweza piga pale, unaweza tuma ujumbe mfupi ukasema, je, ni kibao gani ungependa kuchezewa ndani ya studio? Nasi tuko hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kukubariki, ikiwa ni Jumamosi, majira ni ya saa 11:43, tuko kwenye saa ambayo ni ya Afrika Mashariki, ambapo tunavuma, tunasikika kupitia mitabendi ya Bright TV, Enoch the Brighter.
Bwana utamke neno tu, hebu sema neno, hebu sema neno. Nami kama akida, Bwana ukisema neno tu.
Basi kama nilivyokuambia, tutakuwa tunazamia ndani ya neno la Mungu kupitia kitabu ni cha Zaburi 47 aya yake ni ya kwanza, tuweze kujua kwamba ni kipi ambacho Bwana anastahili, anataka tuweze kukisikia. Basi mziki chini kwa chini kidogo tunapoingia kwenye neno la Mungu. Basi Biblia inasema kupitia kitabu ni cha Zaburi 47 aya yake ni ya kwanza. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia, kitabu ni cha Zaburi 47 aya ya kwanza, inasema kwamba enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana ndiye Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu wa dunia yote. Neno la Bwana libarikiwe. Tunakuja pale ndani ya muziki, tunaachilia kibao cha Guardian Angel, anasema kwamba funga mdomo. Kuna mambo mengine mtumishi wa Mungu ama msikilizaji ufai kuyasema tu, manake masidi ni wengi na wasiotutakia mema ni wengi. Unafaa kufyata mdomo, ndivyo Guardian Angel anavyosema kwamba funga mdomo. Mambo mengine hayastahili kupayuka payuka mbele za watu. Ndio maana baraka nyingi zimezuiliwa, manake watu unapowatajia baraka zako, basi wengine huenda kwa waganga kufunga hizo baraka zako. Usiwe mtu wa kunena nena ovyo ovyo mbele za watu. Siri zako za ndani akisha unafyata mdomo. Ndivyo Guardian Angel anavyotuambia. Ai, takuumiza. Ai, wanaeneza. Ah, fyata mdomo. Ah, ai, ti ti, aha, fyata mdomo. Aha.
Mkipatana pararapapam, unaropokwa kila kitu pararampam.
Ai.
Ndio maana unang'ang'ana ng'ang'ana, vitu zimekwama ukikazana kazana, yeah. Mkipatana pararapapam, unaropokwa kila kitu pararampam. Ndio maana unang'ang'ana ng'ang'ana.
Wewe wacha kuropoka bwana. Baraka zingine za kunyamazia tu. Ukianza kupayuka payuka utakiona cha mtema kuni. Ai. Oh, ai. Ah. Oh. Ah. Basi tuma ujumbe wako, arafa yako, ujumbe mfupi. Je, ni kibao gani ungependa nikuchezee ndani ya studio? Niko mahali hapa, nitakuchezea. Nambari ya ujumbe mfupi ni 0118717399. Nitarudia 0118717399.
Ndani wangu sasa nafunga mdomo. Fyata mdomo. Fyata mdomo. Funga mdomo. Fyata mdomo. Funga mdomo.
DJ Malik D. Malik D.
Sio mimi.
Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeishio, ni Yesu ndani yangu.
Ati sio mimi ninayeishi, Yesu ndani yangu. Huyo ni Sarah K, mtumishi wa Mungu aliyebobea sana kwenye nyimbo za Injili. Anasema kwamba si yeye anayeishi bali ni Yesu aishie ndani yake. Ni wangapi wanaosema kwamba ni Yesu anaishi ndani yao? Ai, twende pamoja, go. Sio mimi.
Somebody say, inua sauti, tangaza. Yesu.
Haleluya! Sio sisi tunaoishi bali ni Yesu anaishi ndani yetu. Wangapi wanakubaliana na hilo? Hata mimi pia nakubaliana hilo kwamba ni kweli Yesu anaishi ndani yangu. Pasipo uzima wa Yesu ndani yangu singelikuwa hai. Haleluya.
Oh, ni Yesu we.
Yesu.
Oh. Inua sauti, sema sio. Sio. Yesu we.
Yangu. Haleluya. Mimi sio mimi, Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, Yesu ndani yangu.
Bali ni Yesu. Sema sio.
Sio mimi. Haleluya.
Sio. Sio.
Ha. Oh, sio mimi naishi, Yesu ndani yangu. Jumbe mzuri sana. Kama nilivyosema kwamba lengo letu, uimbaji wetu umejengwa kwenye misingi ya neno, na tuwezi imba tu pasipo neno la Mungu, pasipo kuvuviwa na Roho Mtakatifu kupitia neno, kupitia maombi. Hivyo nikasema kwamba tutakuwa tunaangalia kitabu kizima cha Zaburi 47 aya ya kwanza hadi aya ile ya mwisho ya 9. Ni kitabu tu kifupi sana, kina neno la msingi kwa uimbaji ama kwa watumishi ambao wanamtukuza Mungu kupitia njia ya nyimbo. Kitabu hiki kinahusiana na mambo ya kumtukuza Mungu, mambo ya kuimbia Mungu. Tutakuwa tunakizamia muda si mfupi kuweza kukisoma na kukielewa hadi mwisho.
Sekayarabo zeketekaya. Oh, sio mimi, bali ni Yesu. Oh, sio, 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 sio. Sio mimi. Sio mimi, Baba. Ni Yesu aliye ndani yangu, sio mimi. Oh, sio mimi. Oh. I want you to say, He liveth, He liveth. My Christ liveth in me. Inside of me, He liveth. Oh, my Christ. Somebody say He liveth. He liveth. Oh, my Christ.
Basi tunaingia moja kwa moja ndani ya Biblia. Fungua kitabu chako, ni cha Zaburi 47 aya yake ya kwanza hadi ile ya 9. Tutakuwa tukisoma fungu hili ama kitabu hiki kuelewa sana ni kipi ambacho Mungu anahitaji tuweze kukifanya, ama je, unaelewa je katika uimbaji ni kipi unachokifanya ama unahitaji kukifanya? Basi neno la Bwana linasema kwamba enyi watu wote, pigeni makofi, pigeni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Aya ya pili, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Aya tatu, atawaitiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Aya 4, atatuchagulia Urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Aya 5, Mungu ame kwa sauti ya baragumu. Aya 6, mwimbieni Mungu, maana imbeni, mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni. Aya 7, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imetupasa tuimbe kwa akili. Je, unapoimba unatumia criteria namna gani ya akili? Je, unatunga tu kutokana na mawazo yako, kutokana na neno la Mungu, kutokana na mvuto wa dunia hii, kutokana na beats za dunia hii, ama kutokana na msingi wa neno? Hapo ndipo ningependa tuweze kuangalia sana, maanake hiyo aya ya 7 iko na kipengele muhimu, nasema kwamba maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Kwa hivyo tunapomwimbia Mungu tunamwimbia mfalme wa dunia yote. Tunapomwimbia Mungu tunamaanisha tukiimba, kwa sababu yeye tu ndiye Mungu wa dunia yote. Basi aya ya 8 anasema kwamba Mungu awamiliki mataifa, Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Aya 9, wakuu wa watu wamekusanyika wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu, maana ngao za dunia nzima zina Mungu, Mungu ametukuka sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpenzi, nataka nikwambie kwamba unapomtukuza Mungu kupitia nyimbo ama kupitia uimbaji, ni talanta moja nzuri ambayo Mungu ameachilia ndani yako, lakini angependa kwamba uweze kumwabudu tu pasipo kuelewa maana ya kumsifu ni nini. Manake neno la Mungu linatuahidi kwamba enyi watu wote mpigieni makofi, mpigieni Mungu kelele, sauti ya shangwe, mpigieni kelele. Hajamaanisha kelele kelele za ovyo ovyo, ni kelele kupitia vinanda, vinubi, kupitia makofi, kupitia nyimbo, sauti, muweze kumwimbia na kumfanyia shangwe. Unapomfanyia Bwana shangwe, basi Bwana hushuka katikati ya sifa na akafanya mambo makubwa. Biblia inatuambia kwamba siku moja wana wa Israeli wakawa wameambiwa kwamba kwenda vitani kule Yeriko, lakini ikawa wameambiwa kwamba watangulishe waimbaji mbele ili kwamba wanapoendelea wazidi kusifu, kwenda kuzunguka katika kuta za Yeriko mara 7 na kuta zile zikapata kuporomoka. Neno la Bwana linasema kwamba walipofika mahali pale walizunguka siku ya kwanza, wakazunguka ukuta mara ya kwanza. Kuna baadhi walikata tamaa, kuna baadhi ambao walivunjika mioyo. Ndivyo hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji unanisikiliza, mwimbaji mwenzangu, wewe uliye katika show hii, kuna wakati ulianza vizuri ukafika mahali ukavunjika moyo. Ni kwa sababu ulipoteza focus, ulipoteza yani yako. So neno la Mungu linasema kwamba usiwe mtu wa kukata tamaa. Agizo lake ni Mungu ambaye wa mambo yasiyowezekana. Yeye ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Kila ambacho unaona kwamba hautaweza ndani ya uimba, Mungu wa mambo yasiyowezekana ambaye Bwana huyu atafanya na atatenda katika maisha yako. Basi nikirudi katika show, ninaachilia mziki juu chini kwa chini pale. Fundi wa mitambo, nafikiri tuko sawa. Hey. Haya basi tutaendelea. Anasema katika Zaburi 47, enyi watu wote mpigieni makofi, mwimbieni Bwana, pigieni Mungu kelele, sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Basi
Mie, unataka kungusa hey, ukinigusa kwa mema takubariki, atakubariki.
Yes.
Ila ukitaka kwa mabaya usishiriki, maana sio Maana vita yangu si ya mwili bali ni ya roho.
rahisi.
Tena sipigani mimi,
Anasema vita vyangu si vya mwilini bali vya rohoni.
Siwezi pigana na wewe, nanyosha mikono juu.
Mimi siwezi pigana na wewe, nanyosha tu mikono juu, unamwambia Bwana nipiganie.
Nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu.
Ai.
Oh, shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Basi pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Nimeona arafa yako, ujumbe mfupi unasema haleluya. Ninakubariki ndio ndani ya studio mtumishi wa Mungu Abigail Natasha. Mungu akubariki sana.
Vita vyangu si vya mwili bali ni vya roho.
Vita vyetu si vya mwili bali ni vya roho.
Anayenipigania Mwokozi. Hivyo basi anayepigana sipigani na mwache Mungu
naye, apambane naye,
anayeshindana sishindani naye, na mwache Mungu apambane naye, anayeniwinda siwindani naye, na mwache Mungu apambane naye.
Ai,
na mwache Mungu apambane naye. Si ya mwili bali ni ya roho. Tena sipigani mimi, anayenipigania Mwokozi. Hivyo siwezi pigana nawe, nanyosha mikono juu, basi pigana
na Mungu.
Siwezi shindana nawe, nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu. Shindana na Mungu, shindana na Mungu, shindana na Mungu, shindana na Mungu, pigana na Mungu, pigana na Mungu.
Wow, anaitwa Sister Kesi. Huyu ni dada mmoja wapo aliye katika ile kwaya ya Msanii Music Record. Amekuwa akifanya bora ndani ya uimbaji wake. Anaitwa Kesi Kerubo. Kesi Kerubo ni mzaliwa kule sehemu za Nyanza, kule Kisii, na yuko katika kitengo hiki cha Msanii Music au anajulikana kwa Music Msanii Music Record. Wanapatikana Nairobi, wako ndani ya studio live Enoch the Brighter. Wow. Chunga moyo wako zaidi ya vyote vichungavyo. Moyo mtukuze Mungu tu. Achana na hizo dhiki unazopitia, acha kufikiria, chunga moyo wako tu ili upate uzima wa milele. Chunga moyo zaidi ya vyote unavyovilinda.
Kazi yako kumbuka
Kazi yako ni kumtukuza Mungu.
Achana na dunia,
Achana na mahangaiko ya ulimwengu,
waze ya mbinguni.
Waze mambo ya uzima wa milele.
Yaani kama ni waimbaji wanaonibariki sana hapa Kenya, ni moja hii kwaya ya Msanii Music Record. Yaani hii kwaya imekuwa ikifanya bora na wote ni waimbaji wanaojitegemea, yani solo artist, yani wote wako na nyimbo zao. Vile unavyowaona hivi ni waimbaji tajika ndani ya kwaya ya taifa la Kenya pale State House. Hawa ndio wale waimbaji wanao bariki State House pale. Yaani ukisikia wote ni vocalist, wote ni wachezaji vinanda, gitaa, yani ni watu waliobarikiwa. Yani moja wapo ya Msanii Music Record wana studio yao ambayo inajulikana Msanii Music Record, na wanafanya both audio and record. Pia ni kazi nzuri. Hai. Basi anampisha pale Msanii Record, anaingia Sarakei na kwaya yake ama bandi yake. Haleluya. Nimekuja kusema asante. Huyo ni Sarakei. Asante. Basi kama una jambo la kumwambia Bwana asante, tuma tu jambo, arafa fupi tu, ujumbe mfupi tu kumwambia Bwana ni asante jioni ya leo. Una kila sababu ya kumshukuru Bwana, maanake si kawaida kufika masaa kama haya. Kuna mtu dakika moja tu iliyopita amepoteza uhai na alikuwa ametarajia kwamba angelikuwa na jamii yake na familia yake, lakini wewe Mungu amekutunuku nafasi hii. Mwambie Bwana ni asante. Nimekuja asante, asante.
Sema nasi asante. Oh, nimekuja. Inua sauti yako, sema asante.
Mombasa iko locked in. Naona pale kuna watumishi wanafuatilia, wako live pale. Mungu awabariki sana. Basi ningependa tu niambie, je, kesho ibada yako utakuwa wapi? Utaabudu wapi? Kanisa gani? Ama unashiriki kanisa gani? Mtumishi wako ni nani? Waanze kutuma tu ujumbe za arafa mfupi za kumtakia heri ya ibada njema mtumishi wako, washirika, pengine mama kanisa, pengine Reverend, Bishop, Archbishop, Pastor. Tuma tu ujumbe wako mfupi wa kuwatakia heri ya ibada hapo siku ya kesho, ikiwa ni ibada ya Jumapili. Basi nitakuwa pale moja kwa moja kwenye runinga ya Tawala TV tukiabudu pale mtumishi wa Mungu Bishop Indatula. Itakuwa ni siku yenye kufana sana. Tunawakaribisha pale ndani ya kanisa tuweze kuabudu pamoja. Niambie utashiriki wapi, utakuwa mahali gani kesho siku ya ibada. Na kama siku ya ibada yako ilikuwa ni leo, wale ndugu zangu wa Sabato, niambie umeshiriki wapi, ibada ya leo imekuwaje? Nafahamu kwamba kuna Likoni Main SDA hapa Likoni, kuna Ujamaa SDA, unakaribishwa ndani ya show. Tuma tu ujumbe wako, ujumbe wa heri wa Sabato njema, nami nitausoma tu. Ikiwa uko na request ya nyimbo ya Kisabato pia unaweza tuma. Hatuna uchoyo ndugu zangu wa Sabato, ninawapenda sana na waheshimu, maanake huko ndiko tuliokuwa Bwana alituita kuja kusema asante.
Sema nasi asante.
Nimekuja kusema asante.
Siwasikii, sema kwa sauti ya asante. Everybody, we go, we go, we go. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante. Nimekuja. Oh, asante Baba. Oh, nimekuja. Umetutoa mbali, unatupeleka mbali.
Asante. Nimekuja kusema asante.
Tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Asante Baba. Asante.
Basi asante. Haleluya. Basi tukiwa chini kwa chini pale, nataka tuweze kusoma andiko kidogo pale, kuweza kugundua kwamba ni kipi ambacho Mungu anastahili kuweza kufanya ndani ya show hii. Moja kwa moja hadi kitabu cha waraka wa Ibrania, mlango ni wa 4, aya yake ni ya 12. Kuna kitu nataka tujifunze pale, labda pengine uelewi ni kwa nini Kristo alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yaani neno la Bwana linasema katika kitabu cha waraka wa Yakobo 4 aya yake 12 kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Aya 13.
Msidanganyike nje mnavyoniona, sina mzizi
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu kwa kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yote. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya neno lako, manake ni msingi katika maisha yetu. Umetuambia kwamba kwa maana neno lako li hai tena lina nguvu na katika tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo. Basi tunaomba Bwana, tunapojumuika na watangazaji na waimbaji na watumishi wako wote mahali popote wanapotutazama, Mungu naomba kwamba ukawafunulie neno hili likakae kwa wingi ndani yao, ili kwamba Bwana likatengeneze nafsi zao, likatengeneze miili yao wanapokutukuza kupitia nyimbo. Bwana wakafahamu kwamba neno lako lina uzima ndani yao, wasije wakaimba tu nyimbo zisizokuwa na uzima, wakaimbe kitu ambacho kina uzima ndani yao. Na ni katika unaweza tunisomea ni fungu aina gani linalokubariki? Mojawapo la fungu ambalo nalipenda sana ni kitabu hiki cha waraka wa Ibrania 4:12 ambalo linazungumzia kwamba neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Je, fungu lako linalokubariki ni fungu gani? Basi takuja back to back baada ya nyimbo hii, tutarudi kutuma jumba zetu fupi kupitia arafa ya 0118717399. Uniandikie tu ni fungu gani linalokubariki jioni ya leo. Je, ni kifungu gani cha Biblia ambacho umewahi kisoma kikaugusa moyo wako, ambao kakupenda kikakubariki? Tuma tu jumbe fupi kupitia nambari iliyo chini ya skrini yako pale, na Bwana atatubariki. Barikiwa sana.
Ona sasa umetusaidia Baba eh. Oh Baba, oh Yesu eh. Ona sasa umetutetea Baba. Ah, ah, ametushika kwa mkono wake Mungu. Oh Baba eh. Oh Yesu eh.
This is DJ Malik D, the ultimate gospel DJ, inspiring souls with divine.
Hatua miezi na mwaka, sasa ni miaka, wanasha sema hatufiki popote, sasa tumefika mbali, hapa ni wa sema.
Basi ukiwa unauliza au ni kina nani wanapatikana, kwamba chukua tu nambari iliyo chini ya skrini yako, piga tu, ulizia tu, mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, CEO mwenyewe Apostle Enoka atasikia simu yako na atakualika tu, utakuja inga yetu, utakuja uimbe, utakuja ufanye show live. Hata ukiwa pengine una mikesha, ungependa kutualika tuweze kupeperusha hewani, tuko pale tu, angalia tu namba iliyo chini ya skrini yako, basi na Bwana atatubariki sote.
DJ Malik D. DJ Malik D.
Usinipite, usinipite, Bwana naomba usinipite, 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 Bwana naomba usinipite, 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 Bwana naomba usinipite, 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 Bwana naomba usinipite.
Usinipite Bwana naomba, ndio kibao kinachopeperusha hewani kupitia mtumishi wa Mungu Host wako, presenter wako Joseph Momanyi ndani ya show, Drive Show. Tuko live Facebook Live, Enoch the Brighter. Share the link.
Ndiyo kiu yangu na ya moyo wangu, usiniache. Wangu, tumaini langu, usinipite.
Tuko live ndani ya show. Facebook page book yetu ni Enoch the Brighter. Share the link, comment, tuma jumbe yako mfupi pale chini ya runinga yako. Ni wimbo ambao unagusa moyo, sema kwamba Yesu usinipite, usinipite, usiniache. Jioni ya leo ni wangapi pamoja nami wanasema kwamba Mungu asitupite kwa kila jambo, Bwana tuonekanie kwa kila hatua, Yesu awe pamoja nasi, atembee nasi. Ndivyo jioni ya leo nakutakia, Bwana asimame na wewe, Bwana akupiganie, Bwana atembee na wewe, Bwana asikupite. Anapowaponya wagonjwa hospitalini, hata wewe uliye nyumbani uliyekosa fedha za matibabu, Bwana akuponye. Wewe unao nakuombea jioni ya leo kwamba Bwana asikupite, Bwana atembee na wewe, apande milima na mabonde, na hilo ndio tumaini langu. Jioni njema, Bwana akubariki. Share basi, patikana pale ndani ya Facebook page yetu Enoch the Bright TV, pale share link, comment na Bwana atakubariki.
Nimeinua macho, naona milima, milima, msaada wangu tu ni wewe, muumba wa vyote. Nimeinua macho, naona milima, milima, msaada wangu tu ni wewe, muumba wa vyote. Kama ni kunibariki, sawa, sawa, sawa. Kama kuponywa, sawa, sawa, sawa. Kama ni kuniinua, sawa, sawa, sawa. Kama ni kunionya, sawa, sawa. Ila usinipite, usinipite, Bwana, naomba usinipite, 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 Bwana, naomba.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life.
1 2 1 2. Basi kunako dakika 6 zilizosalia tunakwenda kutamatisha kipindi chetu cha Drive Show. Basi ni mimi tu wako, si mwingine bali ni host wako Bwiri, kaka mwevangelisti, kaka mwimbaji Joseph Momanyi. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. God bless you.
Wananionea husuna, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watakaya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love.